Najishow self love, like lazima ning'are.
Najipelekanga out na mtoto wangu.
Lazima nijipe kila kitu yenye naweza hitaji kwa hii life na mtoi wangu.
Kudance da dance, ngoma ndaeka yote, kuimba ndaimba, siwezi acha kenye nilikuwa napenda kwa sababu ya kuwa mama.
Wazzii spoke to young Kenyan women about their experience of motherhood.
I'm 19 years old.
Niko 21.
Madaktari walikuwa wananiambia mimi ni mdogo, nilikuwa 22 because it was last year.
Nilikuwa vajo, hata sikuwa najua wanaume. Kushamaliza shule hii kukuwa na boyfriend ndio form. Venye niliingia hivi nikabant kama nimepewa mimba.
I came to realize that niko na ball since nilikuwa na boyfriend.
My uncles unasikia anasema huyu naye hajui kujichunga, amepata mimba.
I was so depressed. Nilikuwa na future, nilikuwa na mahali nataka kufika and then ndo mtu yeye amekuja.
My aunt alikubali but it was not easy for her.
Tukaanza kukosana na mamangu because she's married to another man. So alikuwa anaona ni kama niko na mambo tu zangu.
Nikirudi huku kwa the spouse mwenye alinipea ball na niuliza how did it happen?
Akaniambia huo mtoto mimi sitalea.
Kuna venye mimba itakuwa yako na ni wewe peke yako nalala na wewe.
Sasa hapo nikashindwa sasa maisha yangu itakuwa aje?
Nika give up.
Nikakuja like kwa babangu nikamwambia venye niko and I really do appreciate cause hakunipiga, hakuniambia kitu yote mbaya, aliambia tu it's just okay.
Huku mamangu shida, society ndio hiyo tena kunijudge.
Familia ya boy emotionally wanafanya like niko sawa. Hiyo kitu ilinifanya nikaanza kukuwa proud na venye niko.
Nikaenda nikazaa normal.
Time yenye nilikuwa almost kudeliver, so baba ya mtoi alikujanga kukaa pande ya kwao, hakuwahi niongelesha. Quote moja nilikuwa anasema, "A ship does not sink because of the strong storm but because of the driver's mentality." Ilifikanga tu time nikasema aje, I don't care.
Mi by the mtoto wangu hakulia but after some minutes nilisikia amelia venye aliyeko hapa. I was like, yeah, I did it.
Watu wao wamekuja wanaanza kuniambia mtoto anafanana na babake. Ikanifanya like nikakuwa na hatred for about 2 weeks.
Kidogo kidogo akinyonya bado nasikia tu vibaya, nasikia ni kama hadi si mimi bado.
Nilikuwa nikilala alale kwa miguu, akilia na mchapa.
Mtoto alikaa karibu 5 days hajafungua macho, walitoa tu macho tudogo tudogo tu wapanya, nakwambia nilifurahia.
It came a point yenye nilianza kufeel hiyo connection na mtoi wangu. Watu wengi husema mtu akiwa young mom utaparara, utateseka.
Ulijitupa.
Mimi naweza taka tu uache kujudge watu,
The first thing you have to accept yourself.
hiyo si mwisho ya maisha.
One of my friends ndiye aliniambia kuja tuende grao uone hata venye tunacheza ball.
Inabidi tu nicheze bola at least nikuwe fit, at least nikuwe hadi flexible.
Nilipata my first medal as a best defender.
What I enjoyed doing for fun ni kutoka kutembea, alafu kupiga story na watu. Mi husema ndanyamaza nikikufa. Nilikuja nikapata B plain na nikaweza kuitwa Egerton University to do Bachelor of Science in Clinical Medicine and Surgery. And with the support of my dad, this year around September I'll be joining university.
Nikipata kazi hizi za kutengeneza watu kucha, sitakosa chakula ya mtoto wangu.
Mi kwanza natamani tu sana kusaidia watoto ma orphans na pia mtoto wangu akuwe na life poa.
My inspiration for my daughter is atakuwa na the best life ever.